Acha Ramsey confirm aone kama huko, yeye ataniambia tu
Mimi nataka tu ni confirm.
peke yake. Angalia tu. Angalia tu. Upo?
Wa?
Mkia upo? Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So I think nilikuwa nimewambia kwamba I'll go to Sally's place. So guys, I'm not feeling well. Na jifeel nilikuwa I'm sick, but nikasema lazima niwaletee this episode. So jana pia sikuwapostia, but nikasema leo sita miss kuwapatia an update, so mjue kwa vipi. So guys, hapa hivi tumekuja hapa hivi. Auntie niulizia that nimejaribu kupigia sister, alikuwa sister Sally amekataa kushika simu, nikapigia auntie kumuuliza like uko vipi, akaniambia kwamba hata msijisumbue, Sally ako huku, amekuja hapa, nikamwekea huku chini akalala chini. So guys, tumekuja hapa, Sally ako hapa ndani amejifunika hapa hivi. So niko hapa na Ramsey. Before tuendelee guys, if you're here for the first time, kindly remember to subscribe. Tunaelekea 70K subscribers then to 100K subscribers. So kaa hadi mwisho ujibu kutoka. Na mimi nataka kujua ukweli kwamba nilisikia kwamba Sally amemea mkia. Nataka kudhibitisha nijue ni ukweli amemea mkia ama ni porojo tu. So guys, msitoke. Ramsey, mambo vipi?
Poa sana bro.
Nataka uongee.
Kwa poa. Ya kwanza nisalimie wana LevyneTV. Hope mko fresh. So guys, siku ya leo tumefanikisha kufika hapa hivi. Tulipata ripoti ya kwanza kuwa Sally ana mkia. Tukasema lazima tuanze, tutafika tuhakikishe kama kweli ako na hiyo mkia ama ni porojo tu. Na sasa tumefanya hima, tumefika, kwanza tulienda kwa penye alikuwa, penye tulimwacha last, ambapo ilikuwa ni kwa ni ule Koni, the girl alikuwa anaitwa Koni mwenye ana claim kuwa ni sister yake. Tumefika pale ikasemekana ni kama bwana ya Koni maneno ilishindikana. So ikawa akasema ati walipigia ni auntie simu akamchukua. So tukafanya kupigia auntie, auntie ndio akatuambia kuwa ako na Sally, but yani akaturuhusu kwanza tunaweza muona, juu tulimuuliza kama tunaweza muona, ikakuwa kweli tunaweza fanya nini, tunaweza muona. So ndio tumefika hapa naona kumbe alikuwa tajiri kumbe amegeuzwa saizi ako hapo chini hapo, unaona pe amelala ni hapo hivyo. So auntie ndiye anaweza tuelezea mbona kumeendaje ikafika huyu dema amelalia hapo chini. Tuseme hii gaidi imelalia hapo chini hapo hivyo kwa nini inaitwaje, ni carpet. Ya, amelalia kwa carpet, kitu ameonewa tu huruma akapewa carpet na nini na duvet. So pia mimi niko tu hapa kwa kuja tu yani kuchukua umbea nijue kweli kama hiyo mkia iko ama, na kama pia wataniruhusu niangalie juu dem, labda wanaweza nikazia kuwaona, lakini mimi nitaforce tu nione kama kweli kuna hiyo mkia ama hapana. So Levyne, mimi nitakurudishia simu kwanza tusikie kutoka kwa auntie venye anasema ndio tujue nini itafuata. Yeah.
Yeah, so guys, leo Ramsey ananihostia hapa. I'm not feeling well. So mshinde kwenda vipi? I'm not feeling well but everything is okay. Auntie, mambo vipi? So Ramsey, ningependa uchukulie simu kunisaidie kuhost. For today, help me kuhost.
Sasa mimi ni host ya auntie. Auntie, mambo?
Poa sana.
Sasa mimi nataka nikupe simu mpaka ujishikie, mimi sijazoea haki.
Ya, tuambie like kulienda vipi, leo akakuja hapa akajipata hapa and everything. Bado anakula nini? Ni kweli mkia iko ama mkia haiko? Alikuwa analia kama mbuzi. Sasa anatoa sauti ya mbuzi ama kuenda vipi?
Sahii condition ya Sally imeworsen. Sasa nilikuwa tu nimekaa siku moja jana, nikasikia simu inalia. Mi kuchukua nikakuta ni huyo mwenye alikuwa anaishi na Sally.
Mwenye alikuwa anasema ni sister yake.
Mwenye alikuwa anasema ni sister yake lakini si sister yake. Sasa mi nikachukua tu niwasikize. Akaniambia sijui ati amefukuza Sally nimkujie. Sasa mi nikashangaa nitamkujia nimpeleke wapi. Mi juu mi naye nakuwa na roho ya utu. Mi nikaamua tu niende nimchukue Sally juu ni mtoto wa sistangu. Singekosa kumhudumia. Mi nikaenda nikamchukua, nikakuja nikamleta kwa hii vacant.
Mi nikamtandikia hiyo carpet, nikamwambia akae hapo. Anapupu hiyo mapupu ya mbuzi. Analia kama mbuzi. Hata hakuli, ni matawi tu anataka. Akiona tu napika hizo nini, napika nini, nikimletea chakula hataki. Analia tu, nikimuuliza unataka nini, analia kama mbuzi. Sasa hata sijui nitamsaidia aje.
So umesema kuwa anakunywa mafi ya mbuzi
Ya mbuzi, hata I wish, ni vile tu nimeifagia hapa saa hii. Ningengojea tu niwaonyeshe.
na mkojo. Unajua pia mkojo wa binadamu na ya mbuzi zinakuanga na yani ya mnyama na
Anasusu hiyo ya mnyama ile inakaanga hivi yellowish.
ehe
Na inanuka vibaya sana.
eh. Wa. Eh.
Na before tu niliwaambia hiyo si sister Sally.
Mm.
Akaona ni joke. Sasa ni rafiki yake. Si sister Sally.
So ni sister yupi by then anaweza fukuza. Guys, sasa nazidi kuuliza maswali like how comes like kama uko na sister, hata alisema kwamba any situation atakuwa, alisema kwamba any situation atakuwa ata help sister yake hapo hivi na in everything atamsupport, lakini venye imehappen ikakuwa hivyo amemfukuza, akamwambia kwamba atoke hivyo, ndo auntie yake ametuelezea hapo. So amemchukua akamleta hapo katika nyumba, unaona haina kitu chochote, akamweka hapa. Bado mnasikia, I think mnasikia kwamba bado ni kama anatoa sauti ya mbuzi. So auntie, kuna maneno tulisikia kwamba ameweza kumea mkia, ni ukweli?
Ameanza kumea mkia. Sasa hiyo nyingine inaniogofya.
Tunaweza angalia Ramsey, unaweza nisaidia kuangalia?
Ai, hapana.
Angalia.
Niza angalia auntie.
Acha tu
Hapana, msiangalie.
Wacha tu niangalie tu. Unajua mimi
Unajua nao sio poa. Ako in bad condition, si poa.
ni ile like we need to confirm.
confirm tu kama kweli ako na hiyo mkia ama.
Unajua hata hataki kufunuliwa hiyo blanketi, hataki.
Tungependa tuone tu mkia. Tuangalie tu mkia tuone.
Unaona sasa anajua mnataka kunini kuangalia.
Mimi kama nitacheka tu kwa mimi nataka tu ni confirm. Yaani kama utaniruhusu tu.
Amevalia nguo akiwa amelala hivyo, amevalia nguo mwanzo venye tumekuja hapa hatujanini.
Amevaa nguo?
Ako na nguo.
Ako na nguo.
Lakini nao pia hizo nguo kumvalisha ni stress.
So mkia iko ndani ama iko tu nje, imehang nje?
Iko ndani.
Iko ndani.
So umeifunikia ndani ya nguo?
Amevaa tu kisketi kibaki hivi.
Mm.
Kimemwachilia haijamshika.
Wah.
Sasa sijui utafanya vipi. Unaweza kuja hapo jaribu kumvalisha nguo so that tuone hiyo mkia. Kitu imetuleta hapa tuone mkia.
Ama ujaribu tu kumtoa nguo, si nataka tu kuona kweli kama kweli kuna mkia ama.
Tuone way next. Hivyo tu.
Alafu pia utry tu kumuongelesha kama anataka kurudi kwa condition yake ya sawa, si basi akubali tu arudishe vitu za wenyewe.
Sasa nao kuongelesha mtu anatoa hiyo sauti yake ni ngumu. Sasa unamuongelesha anatoa tu hiyo sauti. Ukimuita Sally hiyo sauti. Maybe anakufanyia tu mikono hivyo signs.
Sally. Sally. Hivyo tu. Hilo sauti anaitoa.
Hiyo ndio sauti tu anatoa.
Ramsey, sio ulikuwa unajua na Sally, wewe unaweza confirm. Wacha ya confirm juu. Sawa. Wacha anti taruhusu huyu peke yake tu angalie, aniambie mkia upo ama upo. Mimi sitaangalia.
Mimi unajua mimi ni mai nini, unaelewa?
Yeye tu angalie.
Sasa ukiona ameanza kureact hivyo hataki iangaliwe.
Wewe mbuzi girl. Guys, by the way, mnajua ni sitaki nimkanyage wakasema mimi ndio nimemuumiza, ndio maana naangalia kama kuna Mungu.
So guys,
Sasa mimi naacha tu niangalie. Sasa unajua ulikuanga ule mtu.
sasa hataki kujifunua kabisa na kataa kabisa ulisema.
Hataki kama mimi mwenyewe ni hata nikimvalisha nguo nile namvalisha tu cha nile ni kama tuna fight yani.
Ulisema ukijaribu kufungua hapa hivi anakatalia nini vibaya.
Anakatalia. Hataki.
Guys, hapa
Sali, sasa Sali. Wewe unafurahia tu sasa sasa ukiwa mbuzi. Unafurahia tu ukiwa mbuzi tu. Sasa hata at least hizi vitu hata zingekuwa zimefika. Kama ungekuwa umekubali venye Richi alikubali kila kitu na akaamua kuwa mkweli. Maji sasa ungekuwa kwa hii condition sasa hizi huko. Sasa hizi mafi ni ya mbuzi, sauti ni ya mbuzi, pembe ndio hizo.
sasa sijui hapa sijui tutasaidia vipi.
Imagine. Wacha tu mimi niangalie. Hataki Levyne.
Hataki. Na siku hizi ako na nguvu.
Hataki.
Hata sijui hiyo nguvu ametoa wapi.
Hata nikimlazimisha chakula hataki tu, ananirushia.
Lakini ukimpatia majani ndiye anakula.
Matawi kwanza anachukua haraka sana. Hata hangoji umpe, ana yeye mwenyewe anajichukulia maji anakunywa.
Na maji. Sasa na kwa kuwa wewe labda wewe unaongea na wazazi ama
Mi bado sijaambia mamake, sasa nitaanzia wapi?
ni wewe pia mwenyewe alikuwa ashakuruka.
Mi hata nashangaa vile mi nitafanya.
Sasa kwa hii condition ya Sally saizi yako wewe mwenyewe unasema utafanyaje?
Sasa nianze kuambia mamake ako na mkia, ako na pembe. Sasa aki mamake ata
Levyne. Sasa hapa tutafanya aje? Lakini mimi lazima tu ni confirm huyu mkia. Apende asipende.
Ramsi, angalia kama mkia uko, ndio kitu cha maana.
Mimi nataka hii ndio kitu imetuleta hapa hivi.
Ndio kitu imetuleta hapa, angalia tu.
Nataka tu kwanza ni confirm kama mkia kweli iko ama hapana.
Kama ipo. Yeah, hiyo ndio kitu imetuleta hapa na tujue what to do next.
Hiyo tu nataka ni prove.
So Ramsi lazima ataangalia confirm huu mkia ndo tujue uko vipi. Lakini auntie unasema kwamba mkia upo.
upo.
So Ramsi, wacha Ramsi confirm aone kama uko, yeye ataniambia tu
Mimi nataka tu ni confirm.
peke yake. Angalia tu. Angalia tu. Upo?
Wa?
Mkia upo?
Wa?
Wa? Guys, kitu kwanza kutuleta hapa ni kutaka kujua kwamba kama mkia upo ama haupo. Na kwa sasa Ramsi, hey, Ramsi, tuelezee venye uko sasa, tupatie taarifa. Mimi sijaangalia.
We, guys, kama nitakuwa maybe nimekosea mahali kuja kuangalia Sally nyuma. Poleni, lakini kitu yenye iko ni Obinna amefanya kazi yake. Si eti ni story, but mkia huko. Hiyo naye nisha confirm. Mkia huko. Hiyo naye si siri. Kama ni kuona wa Levyne hapa si for real, mkia huko. Mkia huko. Mimi naweza tu sema tu Sally, najua tu unanisikia, ni kuongea huwezi ongea. But hii mateso yenye saizi unapitia ni wewe mwenyewe umejitakia. Hii mateso unapitia saizi wewe mwenyewe ndio umejitakia. Na ungekuwa hutaki kufikia kwa hii mateso, ungekuwa unafanya vitu zenye ulifanya ama ungekuwa unafanya vitu zenye unafanya saizi. Which is mimi najua saizi ni drama mingi saizi kwanza zinatokea. Muona hata juzi Levyne amevamiwa, leo brother yangu hivyo hivyo. So Sally, jaribu tu yani urudi tu chini, uepushane tu na hizi mateso zenye saizi unapitia hizi. Najua saizi mateso na sisi mimi nakuonea huruma, najaribu tu yani kukuadvise tu. Hizi story zote tu ziishe, urudishe tu vitu za wenyewe. Kila kitu tu kwa place yake. Ukue sawa. Ukue tu sawa. Sasa iwe hapa hivi, wewe ndio huyu hapa, wewe ni mwanamke. Uko na mkia, uko na pembe. Mkojo nasikia ndio hiyo.
Huyu mtoto anapiga kelele, wewe unapiga kelele nitakuchuna. Unyamaze.
Wah, Levyne.
Yeah.
Mimi nisha confirm.
Eh, nitakuchuna unyamaze.
Nisha confirm.
Yeah.
Na kwa hii situation huyu dem saizi yako sasa itabidi tu amefanya nini? Amekubali kila kitu.
Yeah.
Aache kupigana kwa kitu yenye hataweza.
Yeah.
Sasa kwa hizi vita zenye saizi ushaanza unapigana, hii saizi mimi naweza tu kuambia ushaezwa. Na mimi saizi ni furaha yangu kama umeezwa hivyo ndio furaha yangu. So ni ukubali tu kila kitu urudishe, kila kitu irudi kwa place yake.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so guys, si kitu kikubwa kutuleta hapa ni tutake kujua kwamba kunaenda vipi, na sisi tusha confirm tumeona Sally ako na mkia. How I wish ningeonyesha, lakini YouTube wewe nipatie guidelines zingine. Nikijaribu tu nifanye makosa moja ya kuonyesha mtu ataanza sijui nimeweza kuonyesha nudity ama kitu kingine, waweza fanya nipoteze channel, na guys, nikipoteza channel sijui tutapatana vipi. Yeah. So auntie, before tumalizie, una suggest vipi sasa? Wewe unaona kitu gani tunaweza fanya? Like tufanye nini? Wewe unaona tufanye vipi?
Mi Nasikia nikuwa confused. Sasa unajua nao shida ingine hatuwezi ongelesha Sally. Sasa angekuwa anaongea at least. Na sasa pia Oga alisema asiambiwe kitu ingine.
Pembe ziko walai. Sasa ndio zinakuwa ndefu.
Imekuwa refu.
Zimekuwa refu. Hata hiyo mkia vile ilianza jana. Leo imekuwa kubwa, inaenda tu ikigrow. Sasa hata sijui tutaanzia wapi.
So guys, si tumeconfirm mkia upo. We are trying our best to reach the parents, but sawa, cha kwanza tuongee na auntie hapa tujue the next step tutafanya ni gani. Like unaona, mnaona like hata after sister kumtupa yeye ashamchukua na akamleta hapa. So wewe mwenye kwa jita sister yake tunazidi kushuku. So guys, just stay tuned, everything ikitokea tutakuwa hapa tunawaletea as Levyne TV. Na guys, thank you so much for the support umekuwa mkipeana. Leo umeona Ramsey amehost, it's because I'm not feeling well, so Ramsey amenihostia hapa hivi. Na guys, until next time, thank you so much.